Mama ni nani? Je, mama ni mtu ambaye amezaa? Je, mtu ambaye hajabarikiwa bado kuwa na mtoto hatuwezi kumuita mama? Ni mama, right? Kwa hiyo definition nzuri ya mama ni mtu mwenye uwezo wa kutunza familia. Bwana Yesu asifiwe. Usijione kwamba ni mdogo kwa sababu bado Mungu pengine hajakubariki mtoto au ni binti unajiona. Lakini as long as Mungu amekupa uwezo wa kutunza familia, wewe ni mama unayekuja. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi pale nyumbani kwangu na mabinti zangu huwa nawaambia, ukikaa hapa uishi kama ambavyo utakwenda kuishi ukiwa na mume wako. And that is how mama yangu pia ameni raise. Nakumbuka wakati niko binti mdogo mdogo, nikichelewa kuamka mama anakuja na nichapa na miswaki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanamke yeyote aliyepewa uwezo wa kutunza familia, huyo ni mama. Kuna mahali kwengine nilipita watu wakawa wanawabeza watu ambao bado hawajabarikiwa kuwa na watoto, kwamba wao bado ni mabinti. Let me tell you something. Unaweza ukawa umezaa lakini usiwe na sifa za kuwa mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu wote tulioingia hapa ni wakina mama. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tu nikutie moyo ya kwamba wewe kama ni mama, kuna vitu vichache vya kujua. Jambo la kwanza, unatakiwa kujua kwamba Mungu amekuamini. Kwa wale watu ambao wamebarikiwa kuingia leba, ukabeba mtoto wako miezi 9 tumboni, kwa nini hakupewa mwanaume ukapewa wewe? Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa kujua kwamba Mungu amekuamini. Na hata kama uko hapa una mtoto wako wa kike, anza kumwombea yule mtoto tangu sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ninajua nisipofanya hivyo kuna mahali huko anakoenda hawezi kwenda kuwa mke bora. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko hapa ni mama, una ndoa yako nzuri. You need to know mama yako alipay a price. Na hata kama mama yako hakupea nafasi ya kukuombea, kuna mtu alisimama akakuombea. And that is why na wewe pia ndoa yako imesimama. Kitu cha pili, lazima ujue mama ni muumbaji. Tangu mtoto akiwa tumboni. Hili jambo hata kwenye kliniki huwa tunafundishwa, right? Kwamba jifunze kumtamkia mtoto wako vitu vizuri. Kile kitu ambacho unatamani mtoto wako awe, kiseme. Mwambie. Anasikia. Roho yake inasikia. Ukimchukia mtoto akiwa tumboni, akizaliwa anajua. Na ndio maana kuna wale wa baba ambao wanakataaga watoto wao wakiwa wako tumboni. Mtoto akizaliwa anajua kabisa baba alinikataa. Uongo kweli? Kwa hiyo mama ni muumbaji. Na kwa sababu Mungu amekupa neema ya kubeba mtoto, amekupa pia neema ya kuumba unachotaka kiwe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kingine pia, mama ni muonaji. Kama mwanamke, kama mama, wewe naturally ni muonaji. Yaani kuna kitu kwenye familia kikitokea, unaanza kujiuliza, mama ulikuwa wapi? Mama ilikuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Mama ni lazima uwe mtunga sheria. Even kwenye Biblia inasema, mwanangu sikilize mausia ya baba yako na ushike sheria ya mama yako. Na najua sana wengi watu tumezoea sheria anatoa baba nyumbani, lakini even the Bible inasema sheria anatoa mama. Bwana Yesu asifiwe. Unataka watoto wako waweje? Unataka watoto wako wa behave vipi? Kuna mchungaji mmoja huwa anasema kila mtu ana akili ya mama. Tumefundishwa kuvaa na mama, right? Tumefundishwa kuongea vizuri na mama, tumefundishwa kula vizuri na mama, tumefundishwa kusalimia, kupiga magoti na nani? Kwa hiyo lazima tujue ya kwamba mama ndiye mtunga sheria. Bwana Yesu asifiwe. Namna ambavyo unataka watoto wako wa behave kuanzia wakiwa wadogo. Yaani usisubiri kwamba mtoto akafika darasa la 5 ukasema sasa ana akili. No. Akiwa na miaka 2, mwaka mmoja, mwambie ukisalimia piga goti. Mfundishe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kingine, jambo la pili, lazima uwe rafiki wa watoto wako. Wangapi hapa ni marafiki wa watoto wao? Mungu awabariki sana. Jifunze kuwa rafiki wa watoto wako. Kama mtoto sio rafiki yako, ni ngumu sana, narudia tena, ni ngumu sana kukwambia mtoto anachokipitia.